Annour Africa TV, sisi ni mwangaza.
Na hili ni daftari kama ambavyo anatumia kaunta, mtu anaponunua anaandika huyu amechukua bia mbili, bia ngapi, bia ngapi kwa wale wateja. Kwa hiyo gari hii inaegeshwa na watu wanakaa, ambalo lilikutwa kwenye eneo la baa pale CCM Amani mkoa.
Jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi Unguja linawashikilia watu 11 eneo la Amani CCM mkoa waliokaidi agizo la serikali la kuepuka kukaa kimakundi nyakati za usiku na kugeuza gari kuwa sehemu ya kuuza na kununua bia na kukaa kimakundi katika eneo hilo na kujipatia kinywaji hicho. Kitendo hicho kinakwenda kinyume na agizo la serikali lililowataka raia wake ndani ya visiwa vya Zanzibar kubaki nyumbani nyakati za usiku ili kupunguza kasi ya kuenea kwa virusi vya CORONA. Kamanda wa polisi, kamishna msaidizi mkoa Mjini Magharibi Awadhi Juma Haji alitaja namba za usajili za gari lililotumika kufanyia biashara hiyo ambazo ni Z811 DB aina ya Toyota Carina lililokusanya shehena ya kreti za pombe ndani yake.
Jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi linawashikilia watu 11 kwa kukaidi amri halali ya serikali ambayo ilikataza juu ya mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Mikusanyiko isiyokuwa ya lazima ni pamoja na shughuli za kwenye michezo, kwenye maeneo ya starehe za miziki, sherehe, na pamoja na kwenye mabaa huko. Sasa siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 4 mwaka huu majira saa 2 za usiku, maeneo ya Amani CCM, ilo eneo la Amani CCM mkoa pale kuna mabaa mengi eneo lile. Mabaa hayo ni miongoni mwa mabaa ambayo yamefungwa kufuatia katazo la serikali. Sasa baadhi wameamua kubuni mbinu mpya ili waendelee kujipatia kipato kwa kuendelea kufanya biashara ya baa kwa kutumia mbinu sasa za kugeuza kwamba magari ndio kama zile kaunta au store za kuweka vinywaji na kuuza biashara zao za mabaa. Kwa hiyo tarehe hiyo nayo isema ya jeshi la polisi katika ufuatiliaji wa operesheni zake kuona kwamba maelekezo ya serikali yanazingatiwa, iliweza kufanikiwa kuwakamata hao watu 11 kama nilivyosema, wakiwa wanaendelea na unywaji wa pombe katika eneo hilo la CCM mkoa hapo Amani, na wakiwa na gari yenye namba za usajili Z811 DB ambaye ni Toyota Carina inayomilikiwa na Bwana Seif Juma Saidi, na gari hiyo aliyekuwa dereva ni Paulo John Kundula, kukiwa na vinywaji vya aina mbalimbali au kreti nyingi zimewekwa ndani ya gari hilo, kwa maana ya kwamba sasa mteja anapohitaji kinywaji kinachukuliwa kwenye gari, wanamhudumia mteja. Na eneo hilo walikutwa watu 11, kwa maana ya kwamba wateja wakiwa 9 na mmiliki wa gari hilo pamoja na huyo dereva. Kwa hiyo na wateja ambao walikutwa kwenye eneo hilo ni kama ambao orodha yao inaonekana katika taarifa hii. Kwa hiyo jeshi la polisi litaendelea kuwafuatilia wale wote ambao bado wanaendelea kuwa katika mikusanyiko iliyokatazwa ya mabaa na hizi mbinu ambazo wanazitumia kama ambavyo nimeeleza. Kwa hiyo watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani baada ya taratibu za kiupelelezi kukamilika. Kwa hiyo niendelee kutumia fursa hii kuwataka wananchi kuendelea kufuata na kutii maelekezo yanayotolewa na serikali ya kukataza na kuzuia mikusanyiko, na jeshi la polisi wala halitamchekea au kumhurumia yeyote yule ambaye ataendelea kufanya anavyotaka. Hili tatizo la ugonjwa wa CORONA ni tatizo la dunia nzima, na kila nchi inaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunashinda hili tatizo. Na kushinda kwake ni watu kufuata maelekezo na tahadhari zinazotolewa na wataalamu wa afya sambamba na
Sambamba na hayo, kamanda huyo amesema jeshi la polisi halijakataza unywaji wa pombe ndani ya mkoa Mjini Magharibi, bali linawataka wananchi kufuata taratibu za serikali zilizowekwa kuacha unywaji wa bia kimikusanyiko kwenye mabaa kama ilivyokuwa hapo awali kabla ya kutangazwa kwa uwepo wa wagonjwa wa CORONA, na badala yake watumiaji wa vinywaji hivyo wawe na utaratibu wa kununua na kunywa majumbani kwao kwa sasa mpaka pale serikali itakapotoa maelekezo mengine.
Serikali haijakataza watu kunywa pombe. Serikali imezuia mikusanyiko isiyokuwa na lazima. Lakini kama ni mtu ananunua bia yake dukani akaenda kunywa nyumbani kwake, ananunua wapi? Sio akanywa mahali peke yake. Hilo serikali haijakataza. Mtu amenunua bia yake akakaa ndani ya gari yuko peke yake, sio tatizo. Lakini tatizo ni ile mikusanyiko katika sehemu za mabaa, sehemu za mziki na sehemu nyinginezo, kama ambavyo hao tulivyowakamata wakiwa wamekaa mkusanyiko, wanaendelea kupata huduma ya unywaji wa pombe kama vile ambavyo wako baa. Na hiyo gari ambayo tumeikamata ndiyo ambayo iligeuzwa kama vile baa kunakuwa na kaunta. Sasa ndani ya gari pale ndo unakuta kuna makreti ya bia, kuna nini. Kwa hiyo mhudumu anakuwa sasa ndo ile dereva. Sasa hilo ni kinyume na wanakaidi hilo agizo la serikali.
Mtazamaji wa Annour Africa TV, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Annour Africa TV, sisi ni mwangaza.
Annour Africa TV, sisi ni mwangaza.